Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni wapi, ni nani na ni muda gani. Siku ambazo zimepita tuliweza kuweka campaign fulani na pia tukaweka voice fulani between ya Rais Samia Suluhu na Tundu Lissu, lakini sasa challenge imekwenda mpaka kiwango fulani ambayo tumeweza kusema lazima kwanza tuwaulize Watanzania wenyewe kwa wenyewe, manake tuliona mmoja wao between Tundu Lissu ama Mama Samia alikuwa anashinda sana. Sasa tunataka ile nyingine hatutaweza kuiamini, lakini sasa hivi tulikuwa tunataka muingie pale kwenye hii video hapa mahali tunaiupload kwenye YouTube ya Black Mind Production, lakini tutahesabu kura na comments ambazo zitaweza kuwekwa. Kama unamkubali sana Tundu Lissu unaandika jina yake. Kama unakubali sana Mama Samia Suluhu Hassan unaandika jina yake pale chini. At the end of the day tunataka tuone ni nani ambaye anakubalika zaidi ama ni nani anatakikana sana sana na Watanzania. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media, na hapa ndio newsroom yetu ambayo tunakuwa tunawapea vitu ambazo ni moto moto. Sasa hivi tunataka tukompare Rais Samia Suluhu Hassan na Tundu Lissu ambaye ameweza kuwekelewa kesi ya uhaini na ni opposition leader ambaye ni strong sana nchini Tanzania kwenye chama chake cha Chadema, na Rais Samia Suluhu Hassan ni CCM ambao pia ni political party, imekuwa ikishinda, imekuwa siku zote, lakini sasa hivi ama hii mwaka tunataka tuone Oktoba ni nani atakuwa rais by kuenda kwenye hii video na una type comment yako na unaweka yule mtu unataka kuwe yeye rais, ndio tuweze kujua ni nani ambaye atashinda, na atashinda kwa kulike video hii, kuishare na pia kuandika majina zake, kama ni zote, vyovyote vile utaweza, unamwandika nickname zake, unamwandika unasema mimi namkubali Mama Samia Suluhu Hassan zaidi, mimi namkubali Tundu Lissu kwenye hii video, alafu tushare zaidi ndio iweze kusonga na watu wengine waone ni nani ambaye anakubalika. Manake hatutasema ni fulani, hatutasema ni fulani. Kitu ambacho tunataka kuona sisi wenyewe, tunataka tuone kweli ni nani anaweza kuwa anakubalika zaidi na zaidi, ni nani anaweza kuwa anakubalika zaidi na zaidi. So kama wewe ni Mtanzania usipite hii video. Kama unatokea Uganda, Kenya, usipite hii video kama haujamwandika yule mtu ambaye unamkubali sana sana between Mama Samia Suluhu Hassan na Tundu Lissu ambaye ni jembe na ameweza kukua na kesi ya uhaini ambayo hata yesterday alikuwa kwenye court na tumemuona strong zaidi zaidi, lakini kesi yake imekwenda kwenye levels mingi sana, manake watu wengi wanamstream dunia mzima wanamfeel wengine wamekuwa wakisema Tundu Lissu sio muhaini, ameweza kuwekelewa. Na kitu kingine cha kushangaza zaidi, jana wakati wako pale kwenye mahakama Tundu Lissu aliweza kukua mafans ambao walikuwa wamekuja kule ndani ama wananchi ambao waliingia kwenye court waliweza kustua watu, manake walikuwa wanamuita rais, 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 na waliweza kuweka sauti sana na wakaweza kumuita rais, though hajakuwa rais, yeye bado ni opposition leader na alikuwa kwenye court anapigania kesi ambayo yuko nayo. Haya, Mama Samia naye yuko pale pale, alikuwa ni makamu wa rais wa Magufuli, alafu after Magufuli alikufa, yeye akakuwa yeye ni rais. Lakini sasa tunataka tujue kwenye hii awamu tutasema ni ya mama ya pili ya Mama Samia, tukimuweka na Tundu Lissu pamoja kwa debe moja, ni nani ataweza kushinda? Sasa hivi tunataka tu demonstrate na hii video hapa chini kwenye comment section muweze kuandika, mtuambie Ni nani? Ni Mama Samia Suluhu Hassan ataweza ama ni Tundu Lissu? Na pia ukikuwa na hisia nyingine yenye unaweza sema mtu fulani akiingia kwenye hii kiti anaweza fanya kitu ambacho sio sawa, mtype pale bila uoga, andika huyu anafanya abduction, huyu anafanya hivi na hivi, huyu atatuuza, huyu ni msaliti. Unaweza kuziandika pale zote kulingana na maoni yako, na ikue unamkubali juu ya hii na hii. Wote uzuri na ubaya unaweza kutype. Ukisema ni mbaya, unasema kwa nini pia ni mbaya, alifanya nini? Haya, Tundu Lissu, Mama Samia pale kwenye comment section tunakutana pale, tunaweza kuona. Na wote between Tundu Lissu ama Chadema na CCM wanaweza kujaza watu kwenye crowd kubwa, watu wanajaa kwenye show sana kwenye zile campaigns zao ambazo wanazifanya, manake unapata wanakubalika. Rais Mama Samia Suluhu ameweza kuwa na wasanii wote, tunaweza kasema wengi, 99.9 artists from Tanzania huwa wanatokea na wanamwimbia nyimbo, lakini Tundu Lissu tunapata ako na wasanii wachache sana, na ule mwenye anaweza kukuja anatoa sauti yake unapata anapotezwa. So kwa sasa Tundu Lissu yuko na Sugu na yuko na Professor J, lakini Mama Samia Suluhu Hassan yuko na Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Marioo, Mbosso, Zuchu, wengi sana wanamtolea manyimbo, wanatoa nyimbo kila siku. Lakini sasa tunataka tuende kwa msema ukweli, ni nani? Ni Tundu Lissu ama ni Mama Samia Suluhu Hassan? Ni nani ambaye anaweza kuongoza ama ataongoza sana na vizuri nchini Tanzania? Nanipata? So kwenye comment section tukutane pale zaidi na zaidi, ndio tuweze kujua ni nani huyo ambaye anaweza kubalika zaidi na watu bila kusema hapa kuna corruption. Manake hapa kwenye comment section hakuna corruption. Kitu ambacho utakuwa ukicomment, hiyo ndio inakuja exactly kitu ambayo utasema mwingine, alafu baadaye nitazihesabu zote na tutaweza kutangaza ni nani atakuwa ameshinda kukua rais kwenye mitandao, tuseme kwenye mitandao. Na pia wakienda kwa debe, yeye ndio tu atakuwa alishinda. Manake lazima kukuwe na kitu fulani ambayo hata we mwenyewe ukiangalia unaona kulingana na vyenye hizi comment ziliweza kumwagika, fulani ni yeye amesemwa sana. Na nimekueleza tulikuwa tumefanya campaign moja hapa kwenye poll za YouTube na tukapata Tundu Lissu ama Mama Samia, kuna mmoja wao aliweza kukua anapata votes mingi sana, ajabu hata hauwezi kuamini. Lakini sasa hivi nataka muingie kwenye comment section then mtuambie ni nani huyu ambaye anaweza kushinda. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.